Boni Khalwale amewaonya wawakilishi wadi dhidi ya kuwang'atua magavana mamlakani. Khalwale amesema kuwa kutupiliwa mbali kwa kesi ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza yapaswa kuwa funzo kwa wawakilishi wadi kuwa kung'atuliwa mamlakani gavana siyo jambo la kufanyia mzaha. Khalwale ametaka wawakilishi wadi kushughulika na maendeleo ya wadi zao na kuhakikisha magavana wanafanya maendeleo yaliyo ya usawa na sio kupoteza wakati wakijadili hoja za kuwaondoa mamlakani.
I request that that video be replayed.
Suala la kung'atuliwa mamlakani kwa magavana ni suala ambalo mara nyingi limeibua mjadala nchini, huku wawakilishi wadi wakiwa mstari wa mbele kuwasilisha mjadala bungeni utakaopelekea kung'atuliwa uongozini kwa magavana. Gavana Kawira Mwangaza ndiye aliyekuwa gavana wa kwanza kujipata pabaya baada ya uchaguzi wa mwaka jana, pale ambapo wawakilishi wadi waliwasilisha mswada bungeni kumtoa mamlakani kwa madai ya ubinafsi na matumizi mabaya ya mamlaka. Mwangaza aliondolewa mashtaka hayo na kamati ya seneti iliyoongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale. Khalwale amesema kuondolewa kwa mashtaka kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni ujumbe kwa mawakilishi wadi kuwa hawakuchaguliwa kuwaondoa magavana afisini.
Tumetoka katika hii impeachment ya Governor Kawira Mwangaza, na ningependa kwa heshima kubwa MCAs wachukue hii kama funzo, wasifikiri kwamba wakiamka tu waseme gavana lazima aende, ataenda.
Khalwale amesema kuwa mawakilishi wadi wamekuwa na tabia ya kuwalimbikizia kidole cha lawama magavana baada ya kushindwa kupata fedha za maendeleo ya kata ambazo ni kinyume na katiba.
So when you run all over the place, you are blackmailing governors because you want a ward development fund, you are missing it. MCAs, you should come and talk to us so that out of national legislation, we be able to play around with the constitution so that it can allow for Ward Development Fund. Right now, as we speak, the monster called CDF has been declared unconstitutional.
Khalwale aliwaomba mawakilishi wadi kutumia nafasi zao kuchunguza magavana na kuhakikisha usawa wa maendeleo katika wadi zao. Seneta huyo aliwaonya dhidi ya kutumia nafasi zao kuwatishia magavana, jambo ambalo anasema ni mbali na sababu zilizowapeleka bungeni.
Yes. You must know that impeachment is merely one of the tools at your disposal, and it should not be used to your own advantage. We know in some of the cases, in fact, majority of the cases, MCAs harass governors because they want to tease them for the governor to succumb and give them money. This we have decided as the Senate of the Republic of Kenya will not happen. We are going to protect governors from greedy MCAs.
Aliwataka mawakilishi wadi kukopi mfano wa maseneta walio na mamlaka ya kubandua rais.
The same powers of impeachment that you are enjoying now, the Senate has against the President of Kenya. The National Assembly has against the President of Kenya. But from 2013, when the new constitution came in force, no single motion of impeachment against a sitting president has come, because it has to be exercised cautiously.
Khalwale alisema haya wakati ambapo migogoro kati ya gavana wa Kakamega na mawakilishi wadi inaonekana kuzuia utendakazi katika kaunti ya Kakamega.
Kauli hiyo ya seneta wa Kakamega Boni Khalwale.